Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Yesu kwa ajili ya siku ya leo nzuri. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Neno lako linasema kila kitu fanyeni kwa jina la Yesu, na sasa tunakwenda kufanya kwa jina lako. Asante kwa sababu ninaamini utakuwa pamoja nasi, mimi nilipo hapa na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamini, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake. Nimesimama hapa watumishi wa Mungu kuwajulisha au kuwapa taarifa kwa habari ya ratiba yetu. Ratiba yetu inaendelea sawasawa na wito ambao tunaendelea nao. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akizunguka huku na huku, alikuwa akizunguka mjini na vijijini. Napenda kukupa taarifa ya kwamba mtumishi wa Mungu, sasa tarehe za Kahama zimefika. Zimefika kabisa, zimekaribia sana. Wiki ijayo mkutano utaanza na kuanzia kesho kutwa tutaanza kusafiri kuelekea Kahama kwa ajili ya mkutano. Lakini dhumuni kubwa kabisa ambalo limenileta kwako mtumishi wa Mungu ni hili. Maandalizi ya mkutano wa Kahama, maandalizi yake yako juu sana, sio chini ya milioni 12. Sio chini ya milioni 12. Mpaka sasa kuna mahali ambapo tumesogeza, lakini bado tuna uhitaji kama wa milioni 5 ambayo bado kabisa kabisa bado kabisa kama milioni 5. Nimesimama hapa mtumishi wa Mungu ni kuombe kwako wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya injili hiyo ya Kahama. Mara nyingi sana kijijini tunatumiaga kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 3. Inategemea na maeneo. Sasa huku mjini gharama zake ziko juu sana sana sana. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu uguswe katika hili, tukahubiri pamoja mimi na wewe Kahama mjini. Nikuombe ushiriki pamoja na mimi mtumishi wa Mungu. Nikuombe sasa wewe ambaye utakuwa tayari, nikuombe kwako wewe ambaye utakuwa tayari. Nitataja namba yangu, ya simu, lakini ninaomba tuwe makini kuangalia hapo kwenye hii klipu ya video. Hapo chini kutakuwa kunapita namba, na namba hizo ndo zitakuwa namba za kupokea pesa, lakini tutaweka na akaunti ya benki pia. Hizo zote ukifuatilia utakutana na majina Esther Emmanuel Masanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikuombe mtumishi wa Mungu nitaje tu namba mojawapo, ni kujumuisha 255 73 09 93 67. Nitarudia. Hii ni M-Pesa ya Tanzania, lakini kuna Safaricom ya Kenya kwa wale ndugu mnaotoka Kenya au mnatoka popote, unaweza ukatumia hiyo namba ya Kenya na pesa ikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia, ni kujumuisha 255 7 63 09 93 67. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza baraka zako kwa ajili ya mtumishi wako anayesikia na anayetenda. Mbariki, mwongeze mara elfu zaidi. Sante kwa sababu ninaamini kazi hii ni ya kwako, sio ya mwanadamu. Sante kwa sababu ninaamini wapo ambao umewaandaa kwa ajili ya utukufu wako. Wabariki, waongeze. Usisahau Jehova Shama, ninatangaza fanya agano nao, wao na watoto wako, kwa sababu wewe ni Mungu unayetazama kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, asanteni sana, amen.